Tumeachwa, hatujaachwa. Umesikia leo waziri wa viwanda alichosema? Amepata mnunuzi ambaye ni wa sekta binafsi kununua korosho leo asubuhi amezungumza. Kwa hiyo nipende kusema kwamba kuna kitu ambacho watu wanakizungumza sisi hivi, tafsiri halisi ya sekta binafsi ni kitu gani? Sisi ndani ya sekta binafsi, ndani ya TPSF, nikiwa na maana TPSF, tunasema hivi, sekta binafsi ni ile sehemu ya uchumi ambayo haimilikiwi na serikali na ambayo iko pale kufanya shughuli zake binafsi kwa lengo la kupata faida. Hiyo ndio tunavyoitafsiri sisi sekta binafsi. Kwa hiyo ukiangalia kwenye msakata la soko la korosho, wakulima ambao ndio wana korosho wale nao ni sekta binafsi. Wale wakulima wale ambao wana korosho wanataka kuuza sekta binafsi. Wale wanunuaji wa korosho kwa maana wanataka kuuza kuipeleka nje, wale nao sekta binafsi. Unaenda unakuja wenye viwanda ambao wanabangua ile korosho wanaiweka katika kuipackage na kuiuza, na wenyewe ni sekta binafsi. Kwa hiyo sisi tulisema hivi, katika huu mnyororo wote wa thamani, ukianza na mkulima, ukaja mnunuaji wa katikati, ukaja mwenye kiwanda, lazima wote tuweze kushiriki kikamilifu kwenye win-win situation. Kwa hiyo kilichojitokeza wakati ule, na sisi tulitoa statement kama TPSF kwamba hata mkulima anatakiwa apate haki ambayo inamudu gharama za yeye kulima ile korosho. Kwa hiyo kama kuna bei ambayo inakuja labda na wenzetu hao katikati wanakuja na bei ambayo hailipi, kwa kweli hata kama ni wewe, hata kama una mzazi kule ambaye analima korosho, ungependelea tuwe na majadiliano ambayo yanampa unafuu yule mkulima. Kwa hiyo kilichotokeza ni kwamba serikali ilishinikiza kwamba kuwe na bei nzuri kwa ajili ya wakulima. Na mimi nipenda kusema mimi mwenyewe ni mkulima jamani, nalima ingawa silimi korosho lakini nalima, lakini ningependa nipande bei nzuri kwa sababu ndio njia pekee ya kurudisha gharama zangu. Kwa hiyo mimi niseme kwamba hatukuachwa. Sisi tulishiriki, tulitoa mawazo yetu na mawazo yetu sasa hivi yanatekelezwa, na ndio maana unaona kwamba sasa hivi serikali imeanza kuingia mazungumzo na sekta binafsi katika swala zima la korosho. Kwa hiyo nipende kusema kwamba ukweli ni kwamba hatujaachwa, lakini wakati ule serikali ilitaka kumsaidia mkulima zaidi apate bei nzuri, ambaye pia ni sekta binafsi kama sisi. Lakini swala la Tanzania kwamba tumeachwa, Air Tanzania jamani, mnajua Ethiopian Airlines ni shirika la serikali pia kama ya Tanzania. Tuseme kwamba katika nchi yote kuna maeneo ambayo serikali inaweza ikawekeza na kuna maeneo ambayo sekta binafsi inawekeza. Tanzania kwa muda mrefu sana tumekuwa hatuna shirika ambalo la serikali ambalo lenye nguvu. Tuseme kweli jamani, tujiulize tu kusema kweli. Zile ndege zote zilizonunuliwa zile ziko sita sasa hivi, sijui sita saba, sita. Sita au saba? Sita. Sita. Zile ndege ni mpya. Saba nadhani. Zile ndege ni mpya, bado moja nani, Dreamliner moja itakuwa 8. Zile ndege tuambie jamani, kweli kuna kampuni gani ya binafsi inaweza kununua ndege kama zile? Tukubali tuseme ukweli tu. Nani ambaye anaweza kununua ndege kama zile kama sio serikali? Serikali ndio ina nguvu, ina maso, inaweza ikakopa, inaweza ikafanya nini, na bahati nzuri serikali yetu imenunua kwa cash. Lakini si hatudhani kwamba kuwa na shirika la umma la serikali lenye nguvu ni kuua mashirika ya sekta binafsi. Mimi nadhani uwanja upo wazi na wenyewe waje na ndege nzuri watashiriki katika uchumi. Bado mimi nadhani kwamba usafiri wa anga unahitajika sana. Na hata hizi ndege za serikali zilizokuja hazitoshi. Mimi nadhani tunabidi tuendelee. Ningependa kuona kwamba Fastjet inafufuka, inakuja, lakini pia ningependa kuona na Precision Air inaongeza ndege nyingine na wenyewe wanunue jet nyingine. Bado kuna nafasi. Kuna nafasi ya kila mtu kuweza kushiriki katika uchumi wetu. Na ukumbuke tunakuwa, tunazidi kuendelea, watu wanazidi kusafiri. Sasa hivi kwenda Mbeya tumeacha watu wengi kupanda kwenda kwa mabasi, tunataka kwenda kwa ndege. Kwa hiyo nipende kusema kwamba tuna support sisi kwamba tushirikiane. Serikali wawekeze kwenye usafiri wa anga, lakini pia na sekta binafsi wasinyimwe haki ya kushiriki. Sasa huko ndani mapambano ya ushindani tutajuana huko kwa mbele ya safari, lakini ni jambo jema ambalo tuweza tunajivunia. Jamani, tujivunie zile ndege 7 zile, hata ukipanda ni raha kama Mtanzania unapanda zile ndege, na sekta binafsi nao wapo. Sasa hivi sekta binafsi kwa mfano ndege ndogo ndogo zimeshikwa na sekta binafsi. Kwenda Dodoma pale sasa hivi Auric Air zinaenda hata mara 4 mara 5 kwa siku, wale ni sekta binafsi wote wale. Kwa hiyo nipende kusema hatujaachwa, ila tunashirikiana, ila kuna eneo ambalo uwekezaji mkubwa serikali inaenda, sisi uwekezaji ambao tunauweza na sisi tunaenda. CAP inaanza vipi? CAP inaanza vipi? Na tunaenda Dodoma kufanya nini? CAP Ni inaitwa kwa Kiingereza ni yani kirefu chake ni Comprehensive Action Plan ya kuimplement roadmap na blueprint. Ni kwamba baada ya blueprint kupitishwa na baraza la mawaziri, serikali ilikaa ikishirikiana na think tank ambayo ni SRF